Sasa mimi niwaambie, tukiishi twaishi kwa Bwana. Tukifa ama kuteswa tutateswa kwa Mungu. Lakini katika hali yoyote ni afadhali tufe tukiwa tunatafuta kuishi kuliko tuishi tukiwa tunatafuta kufa. Amen. Tangoja nihubiripo kidogo kuhusu neema. Niongeepo tena kuhusu neema. Wa Mungu. Mimi sikuwa wa kuzungumza hivi. Kazi ya neema ni kukufanya unashangaa. Neema hukupa mwonekano wa ziada. Neema hukupa mwonekano wa ziada ambao wewe utakuwa ukishangaa na watu watakuwa wakishangaa. Neema hukupa urahisi wa kutenda. Neema hukupa urahisi wa kueleweka, kukubalika, kupokelewa. Unahitaji neema. Jana nimesema neema inatokana na kutenda mambo mengi vizuri. Kutenda mambo mengi ulivyotakiwa kuyatenda. Lakini pia nimesema mara kadhaa neema hutokana na kuomba sana, ama kuwa na kawaida ya kuomba zaidi ya ulivyokuwa unaomba. Neema mara nyingi utaiona ukiomba zaidi ya utaratibu wako wa kuomba. Haleluya. Neema mara nyingi utaiona ukiomba zaidi ya utaratibu wako. Iko neema ambayo utakuwa ukiiona kwa sababu ya nidhamu ya kuomba. Nidhamu ya kuomba isiyopungua saa moja. Na niwe nawakumbusha kitu cha aina hii. Usijaribu hata kidogo kuondoa nidhamu ya kuomba zaidi ya saa moja kila siku ukasingizia giza ama ugumu wa mambo, utaumia. Hii ni wakumbushe. Hii ni wakumbushe. Level mlizopo ni level zinazohitaji kunyonya. Najua mtoto anayekuwa ametoka kuzaliwa unyonya mara kwa mara sana. Halikadhalika mtoto mdogo huhitaji kula mara kwa mara. Amen. Level mlizopo ni level zinazohitaji kuomba mara kwa mara ama kuwa na nidhamu ya kuomba kwa namna inayotakiwa. Kwa vyovyote vile katika kuomba kwako ukikosa nidhamu utaumia kwa mambo mengi. Ikumbukwe na ifahamike, hatuji kanisani kwa sababu ni adhabu. Tunakuja kanisani kwa sababu tunataka Mungu abebe sehemu ya mzigo katika kazi zetu na maisha yetu. Na kuhakikishia, ukiacha kuja kanisani utafanya kazi ngumu. Utaishi kwa ugumu. Yes, kuna hesabu ambazo shetani amezipiga. Unaweza ukawa na muda mwingi wa kufanya kazi na ukazalisha vitu vingi, lakini vikashindwa kukusaidia kwenye maeneo mengi. Ukazalisha vingi, lakini visiwe ni vitu vitakavyokusaidia kwenye maeneo mengi. Nimehubiri mara kadhaa kwamba maisha si kwamba yanahitaji fedha. Maisha yanahitaji mambo kuwa. Maisha sio kwamba yanahitaji fedha. Maisha yanataka tu mambo kuwa. Ujue wapi napita wapi. Maisha hayahitaji wali ama soda. Maisha yanahitaji uzima unaoweza ukakifanya chakula kikasikika vizuri kwenye kinywa chako. Narudia tena.
Maisha hayahitaji soda wala wali wala chipsi wala chochote unachokiona kizuri. Maisha yanahitaji level ya neema, wingi wa neema na uzima. Inaweza kufanya chakula chochote kinachokuwa mbele yako kiwe chakula. Kinachopelekea tuseme maharage nimeyachoka ni uchache wa uzima na neema. Kinachopelekea useme mboga za majani hizi nimechoka ni uchache wa uzima na neema. Mimi naambia moja ya vitu vigumu sana, vigumu sana, vigumu sana. Mimi katika mwanzo wa kumcha Mungu kwangu, mimi nilikuwa naomba sana, nilikuwa naombaomba sana. Asante Mungu, mimi sio wale wa kwamba zamani nilikuwa naomba sasa siombi. Hata sasa naomba, yani hata usiponiona hapa, wewe jua mimi naomba. Mimi naomba muda wote. Yani mimi naomba muda wote. Nikiwa usingizini nikiamka kidogo tu, mimi huwa naomba muda wote.